Hayo yameelezwa na wabunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla pamoja na Mheshimiwa Athia Sharif Omari wakati walipofanya ziara ya kutembelea jimbo la Micheweni pamoja na Wingwi na kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa UWT. Wamesema iwapo watafuata agizo walilopewa na viongozi wao la kuwasajili wanachama hao kwa mfumo wa kielektroniki itapelekea chama kujua idadi ya wanachama wake.
Kwa hiyo endeleeni kuvuna, kutafuta na kuwasajili wanachama ili tuongeze idadi, tufikie lengo tulilowekewa. Tukishafikia lengo, kama tumepangiwa 10,000 basi wa 10,000 wazidi zaidi ya wale tuliopangiwa. Maana kama tumepangiwa 10,000 basi tufike 15 angalau. Wa UWT wende jimbo, alafu wende wilaya, lakini pia ndani ya jimbo katibu huwa wa jimbo wa UWT. Katibu wa jimbo mwarifuni, kama hapa nimepata wanachama watano, yeye kama yeye kashafahamu kuhusu TEHAMA sawa, hajafahamu atamwita katibu TEHAMA hawa hapa.
Tunawahamasisha nyinyi wanachama wenzetu kujitokeza kwa wingi kwenye suala la usajili wa elektroniki, wenyewe mnaita kwa njia ya simu ya kiganja. Lakini jengine la pili ni namna gani tujue tunakabiliwa na daftari linalokuja. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na maandalizi ya kutosha.
Kwa upande wake mwenyekiti wa UWT wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, Bihadia Hamisi Juma, pamoja na katibu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, Pimara Masudi, wamewataka wanachama hao kuvaa sare za chama pindi wanapokuwa katika harakati zao za chama ili kuleta haiba mzuri ndani ya chama hicho.
Sare ya CCM ni kijani na njano na weusi.
Tujitahidi tukija kwenye vikao vyetu kama hivi tuvae sare. Tujitahidi sana.
Mapema katibu wa siasa na mafunzo wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, Comrade Rashid Hamis Osmani, amewataka wazazi wa Chama cha Mapinduzi kusimamia stahiki za watoto wao, huku akiwataka wazazi kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuepuka vitendo vya udhalilishaji vinavyoweza kutokea.
Mama mzuri ni yule anayehakikisha mtoto wake anapata mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, apate jina zuri, mtoto apate jina zuri. Jambo la pili, mtoto akikiwe. Lakini jambo la tatu, mtoto apate cheti.
Katika ziara hiyo ya Umoja wa Wanawake wa UWT umepata nafasi ya kukabidhi madaftari kwa makatibu wa matawi wa UWT kwa lengo la kutunza kumbukumbu katika matawi yao. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mkoa wa Kaskazini, ni mimi Maulid Hamisi.